Mheshimiwa Ali Kasenga na Mheshimiwa Issa Mtemvu niliwaona maswali mafupi.
Nashukuru mwenyekiti. Kutokana na ukweli kwamba watumishi wa umma kada ya ualimu ndio kada pekee ambayo hainufaiki na aina yoyote ya allowance. Hawana extra duty allowance, hawana sitting allowance, hawana acting allowance na aina nyingine ya allowance. Kwa dhamira hiyo njema ya serikali, je, serikali iko tayari sasa kufikiria kukaa ili kutoa teaching allowance kwa walimu?
Majibu Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mawazo mazuri yanayotolewa na Mheshimiwa mbunge kwetu sisi serikali ni kuchukua na kupokea na kwenda kuangalia, kwa sababu unapozungumzia allowance yoyote ile, jambo kubwa au kigezo kikubwa ni uwezo wa kipato wa kibajeti ndani ya serikali. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuangalia haya mawazo mazuri yanayotolewa Mheshimiwa mbunge, na kama uwezo wa kuweka allowance hizi utakuwepo, tutaendelea kuangalia. Lakini nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, na hasa kundi kubwa analosemea la walimu, serikali imeendelea kuangalia walimu katika maslahi mengi sana, yakiwemo maslahi ya kuhakikisha kwamba walimu wanaendelea kwanza kupunguziwa mzigo wa masomo kwa kuongeza namba kubwa ya walimu, ambapo katika mwaka huu wa bajeti, na watakuja kueleza hapa wenzetu jinsi ambavyo serikali inaendelea kuongeza namba ya walimu, lakini pia kuendelea kuwawekea mazingira mazuri ya kuwapa motisha nzuri ili waendelee kufanya kazi. Kwa hiyo nataka nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge na bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba serikali inalitambua hilo na tutalichukua na tutaendelea kuangalia kufanya kazi kwa uwezo wa kibajeti.